Nyie akina nani?
Tukuulize wewe, maana wewe umeingia katika himaya yetu.
Ah, kumbe ni himaya yenu. Basi nipisheni nipite niendelee na safari yangu.
Faza, umeatimba. Huko kuna njia kuingilia tu, ya kutoka hamna. Kiufupi umekwisha.
Vijana, nahisi mmekosa kazi ya kufanya zaidi ya kunipotezea muda hapo. Nipisheni nipite.
Ah, unaweza kututawala sasa au sio? Sasa subiri tukuonyeshe vitendo.
Kwani yule ni nani?
Wewe mpumbavu ndio unavyo mimi namjua yule. Twende kwa mkuu kwanza. Ah! Mkuu, kuna tatizo.
Najua kila kitu. Huyo mtu ni hatari sana, anaonekana ni mzito, sio kumuingia kichwa kichwa.
Mkuu, una maana gani? Huyu tunamwacha kabisa anapita katika hii maa yetu.
Kweli, hatuwezi tukamwacha hivi hivi.
Kaeni kimya, mnataka kuniletea shoti kwenye kazi yangu. Mungekuwa na uwezo mungemdhibiti tangia huko mlikokutana naye. Kufanya hivyo nina maana yangu.
Mbona kama mkuu ashaogopa?
Kusoma hujui hata picha uone.
Anaogopa.
Ah, mjomba. Maji hayo.
Ah, asante.
Vumilia lakini yana chumvi sana.
Ukiwa na kiu uwezo ukaona chumvi.
Mjomba bwana, acha masiara wewe. Wewe mimi sina kujua wewe maji ya chumvi uyapendelei kabisa.
Ah, sisi tumepitia shida sana. Kwa hiyo kuhusu vitu kama hivi tunaona kawaida.
Ah, mjomba, kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba nilipopata yale majanga kuna mtu kanipa hifadhi hapa kwake. Kwa ni mtu ambaye naishi naye hapa. Kwa ni jambo tu la kumuita kwa sababu yuko ndani kajipumzisha, ili nikutambulishe ili mjuane.
Sawa, haina shida.
Sister Aisha. Jomba, ukupata changamoto yoyote wakati unakuja huko?
Ah, watu msongamano wa magari.
Yaani unapanda gari huko unafika kijani sijui kile.
Ah, nilisubiri sana gari.
Unatembea mguu. I say.
Ah, ndio hivyo changamoto shaisha tu, nishafika salama.
Sister. Huyu ndiye mjomba wangu ambaye leo kuambia kwamba yuko njiani anakuja. Anaitwa mjomba Marco au kwa jina lingine ni Utindi. Kwa hiyo kashafika tayari. Mjomba. Huyu ndo dada ambaye mimi kanipokea kanipa hifadhi hapo kwake. Anaitwa Aisha.
Nashukuru kukufahamu dada. Mimi naitwa Marco kama alivyokuelekeza mjomba hapa. Huyu mimi ni mpwa wangu, mtoto wa dada yangu. Nashukuru sana tena sana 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 kwa kumhifadhi hapa, maana kwa matatizo ambayo alinielezea aliyoyapata, na wewe kwa ukarimu wako ukampokea, umemhifadhi hapa. Nashukuru sana.
Usijali kaka yangu, sisi ni binadamu. Kusaidiana ni jambo la kawaida sana.
Nashukuru sana dada yangu kwa msaada ambao umeutenda kwa mjomba wangu hapa, maana yani sijui ingekuwa vipi, ingekuwa kama sio wewe. Sijui nikushukuru kwa lugha gani nyingine zaidi ya kusema asante. Sasa mjomba, kesho asubuhi na mapema inabidi unipeleke alipopotea mdogo wako.
Nikupeleke wapi?
Unipeleke sehemu ambayo amepotea mdogo wako.
Mjomba bwana. Huko mimi siendi. Huko mjomba mimi siendi. Tutafute njia nyingine kabisa.
Mimi nimeshafika hapa, kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Sikiliza nikwambie mjomba. Hiyo sehemu sio mzuri. Lile pori ni la wafu. Sawa. Watu wanakuwa mifupa tupu tu. Sisi tukaongeza tatizo lingine bwana. Yaani
Wewe usiogope mjomba. Kila kitu kitakaa sawa.
Kwa mjomba, wewe mjomba wewe. Mjomba. Hivi uko serious unaonyesha ukizungumza kweli?
Wewe uoga wako nadhani hujauacha bado. Ndio maana nikwambia hivi, kesho asubuhi na mapema nipeleke sehemu ambayo amepotea mdogo wako. Kila kitu kitakaa sawa, usijali kuhusu hilo. Si unanielewa? Wewe jiandae, andaa vitu na begi langu hapo, kesho asubuhi tutaondoka.
Sawa. Maana ndo mama wenyewe ile bakia bwana eh. Kwa hiyo siwezi nikakupinga. Labda una jambo lako.
Mimi ni mkubwa pia kwako. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Kila kitu kitakaa sawa tu.
Ngoja basi niandae chakula.
Sawa. Mjomba. Hey. Vipi mjomba? Vina madhara vile mjomba.
Sijui tutapata kuni zenyewe, hata sioni mti uliokauka. Tusogee kwa mbele tutaweza tukazipata. Uone nini wale? Mbona umesimama?
Kuna watu nimewaona.
Hebu tumshushe chini.
Wewe, umeona wale?
Ndio nimewaona. Itakuwa furaha sana kwa mkuu, maana sadaka imeongezeka. Kule mwendo wa umu. Sasa umebeba nini?
Mbona kama umebeba maiti?
Maiti?
Jana mimi sikimbiliki, popote nipo.
Nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Siwezi nikakusamehe sababu umetuona na unajua asili yetu. Kwa hiyo hapa hakuna kuondoka.
Sitamwambia mtu, naomba unisamehe. Sitamwambia mtu.